Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Niwaombe tu kwa neema ya Yesu, muwaheshimu sana wachungaji, muwaheshimu sana wazee wa kanisa. Watakuwa tatizo kwenu mtakapokuja kuingia kwenye matatizo wakiwa hawapo. Utakuwa umeingiza familia yako kwenye shida. Anasema Sauli aliwaua makuhani. Sauli akaacha kumsikiza Roho Mtakatifu aliyekuwa anaongea naye, akaamua kumfukuza Daudi amuue kwa mafuta wa Bwana. Sauli hakumsikiliza Samueli. Wakati sasa hivyo vyote vimeisha, amekuja kuingia kwenye vita, anamtafuta Bwana. Na tulijifunza Bwana atamjibu kwa ndoto kweli, wakati Roho Mtakatifu amemkataa alipokuwa akimuonya kupitia watumishi wake. Haiwezekani Mungu kujibu kwa ndoto. Atakujibu kwa Urimu wakati wabeba Urimu walikuwa ni makuhani na umewaua wote, na aliyebaki na naivera alikuwa ni Abiathari, amekimbia kwa Daudi. Utajibiwaje? Atakujibu vipi kwa manabii wakati ulipokuwa na Samuel kumsikiliza? Na ndio maana alipoona access na Mungu imeshindikana, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Alipofika kwa yule mama akatabiriwa kufa. Kuna watu wengi ambao wamewatenda jeuri watumishi wa Mungu wazee. Ulizeni historia vizuri. Mambo yamekuwa magumu, wamefuatana na misukosuko katika maisha yao mpaka wamekuja kulia uzeeni. Sasa unaweza ukakuta hata yule uliyemtenda hivyo alishafariki. Unafanyaje? Hawa wapakwa mafuta wa Bwana, Mungu anajua namna ya kushughulika nao. Ukiona amefanya jambo limekukera sana, njoo tu niite Pastor Temba, nakwambia naam, tunaingia ofisini. Unasema una dhambi 1 2 3. Ikiwa mimi Roho anaongea na mimi, kwa kweli nitapiga magoti nikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusicheze na hapo kwa mafuta. Walisababisha Sauli akafa kifo kibaya. Walisababisha Mungu akumjibu na maisha yake yakawa magumu. Hayo yanatuzuia maombi yetu yasisikiwe. Jambo la tisa na la mwisho, usimtolee Mungu mshahara wa mbwa. Hebu semeni wote hapo. Nilikuwa naangalia kama audience niko nayo. Sijawaambia muache kufuga mbwa, wala sijawaambia muache kuuza mbwa, kwa sababu ile ni biashara. Fanya biashara ya kufuga mbwa, uza mbwa, toa zaka, hiyo inakubalika. Lakini Mungu anasema usimtolee mshahara wa mbwa. Huu mshahara wa mbwa ukoje? Kumbukumbu la Torati, usifikiri kwamba nimeyatoa maneno kichwani. Bwana anasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yote mawili. Mimi sizungumzii ujira wa kahaba, nazungumzia mshahara wa mbwa. Wangapi wanamfahamu mbwa hapa? Nyosha mkono. Mbwa ni mnyama anayefugwa na wanadamu. Kazi yake huwa ni kuwinda, na anawasaidia wanadamu kuwinda. Unamchukua mbwa unaenda naye porini, mbwa anakusaidia kumfukuza swala kwa sababu wewe una spidi za kumkamata. Alafu wewe uko hapo nyuma unasekzia tu, mbwa anaenda mpaka anamkamata swala. Akishamkamata swala anamweka chini ya ulinzi, wala hamfanyi kitu mpaka uje. Ukifika wewe ndio unachinja. Lakini sio wewe uliyeweza kumkamata huyo swala, ni mbwa, kwa sababu usingekuwa na wewe mbwa usingemkamata kwa spidi yake. Na sasa huyo mbwa kadiri anavyoendelea, unaweka swala begani, unarudi nyumbani. Mbwa yuko hapo nyuma tu anakimbia na wewe. Akifika nyumbani unamuita mke wako na watoto, unaanza kutengeneza ile nyama. Mbwa kalala hapo anaangalia nyama inaandaliwa. Baada ya nyama kuandaliwa inapikwa. Alafu unaita familia, mnakaa mezani. Alafu unaanza kula ile minofu. Mbwa yuko hapo anaangalia, ukipanda anapanda na wewe, anashuka na wewe. Ukipanda na wewe, anashuka na wewe. Ukipanda na anashuka na wewe. Ule mfupa ulioshindikana unamrushia. Anakwenda nao kwa anahangaika.
Nirudi, huenda nitapewa nyingine. Anakuja tena, unaona mnakula, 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 mnakula. Ile mfupa limeshindikana. Huo ndio mshahara anaolipwa mbwa. Sio hawa wa kisasa, hawa wanalishwa nyama. Wale wa kwetu vijijini mishahara yao ni mifupa. Na Mungu aliongea kwa sababu zamani hizo kulikuwa kuna desturi ya kufuga mbwa. Mbwa alikuwa anachukuliwa tu ni wa hivi hivi, kwa hiyo anarushiwa, anarushiwa. Sasa ngoja nikwambie, Mungu akiamua sasa hivi hiyo mikono na miguu yote inaweza ikakatika ukaenda kitandani. Mungu akiamua sasa hivi anaweza akavuruga hiyo network yako kichwani sasa hivi hata bosi wako akakuona ufai. Mungu akiamua, lakini kwa sababu ya lile fungu lake anasema ninawapenda, hawezi kufanya hivyo. Sasa sisi tunapopendwa na Mungu, na kwa sababu Mungu amekubali kutulinda, badala ya kumtolea sadaka ya maana, unafika mahali umepata dili lako la milioni 1, asubuhi unawaambia watoto njooni, leteni bahasha zenu, unawagawia elfu elfu au mia tano mia tano, alafu wewe unaweka 10,000 mfukoni, unakwenda kutoa kwenye nyumba ya Bwana. Huo ni ujira wa mbwa. Ndio maana nasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana. Usije nao, kwa sababu Mungu anaelewa amekubariki vipi. Na Mungu hakuombi kitu ambacho huna. Na anajua kwenye pato lako 10% ni kwa ajili ya fungu lake la 10, asilimia nyingine 10 na kuendelea ni kwa ajili ya sadaka. Kwa nini unakuja kumtukana Mungu kwa kumrushia mifupa? Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanazuia maombi yetu yasiweze kujibiwa.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.